Na serikali ya kaunti ya Homabay ikishirikiana na serikali kuu imeanza mikakati ya kuhamasisha mabaharia na wanaotumia ziwa Victoria. Maafisa wa afya wamefanya usafi katika vyombo vya usafiri. Ziwa Victoria lina idadi kubwa ya wasafiri huku ikikadiriwa kuwa watu 2,000 hutumia ziwa hilo kwa usafiri. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Homabay James Latano alikuwa eneo la Mbita na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa usafiri kwa maji katika kaunti ya Homabay ni 10%, serikali kuu na serikali ya kaunti kwa sasa imekuwa macho kuangazia tu sio mambo za usalama, lakini pia kuhudumisha usafi na mikakati thabiti kuona kwamba wamekabiliana na makali ya virusi vya COVID-19.
I've seen travelers happy about it, and actually they really want to be screened.
Ziwa Victoria husafirisha takriban wasafiri 2,000 kila siku. Basi ni cha msingi kuwa usafi udumishwe katika vyombo vya kusafiri.
As much as possible to health educate people about hand washing, the hygiene, and also sanitizing the hands as they get into the ferry or a water bus. We are also disinfecting the ferries so that all the contaminated surfaces are going to be clean.
Safari ambayo imechukua masaa 2 kutoka Mbita hadi Remba, na hatua ya serikali kufika hapa na kuwahamasisha ni mojawapo wa njia ambayo watajua kwamba korona ni ugonjwa hatari ambayo inaweza ikaua.
Ugonjwa ni hatari na sio kitu ya kuchezea. Hasa nyinyi ambao mnaenda kufua samaki, hatutaki watu wakae kama wamekaribiana watu wengi. Kila mtu akae kando kando ili tuweze kuepuka hii janga.
Sheria ya usalama na uchunguzi wa watu ambayo wanaingia katika kaunti ya Homabay wakipitia ziwa Victoria ni mojawapo wa hatua ambayo washika usalama wanasema hawatalegeza kamba hadi virusi vya korona ziangamizwe tu, sio katika kaunti ya Homabay lakini katika Jamhuri ya Kenya. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Mbita, kaunti ya Homabay, Latano James ndo langu jina.